Kwa jina naitwa Muharram Shabani Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo, na leo niko hapa kwa ajili ya kutoa salamu zangu za mwaka mpya kwa wana Bagamoyo na Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli tumemaliza mwaka 2024 na sasa tunaingia mwaka 2025. Mwaka 2024 Mwenyezi Mungu ametupa uhai, tumeumaliza tukiwa na matumaini makubwa katika mambo mbalimbali, na sasa mwaka umeisha. Mengi yametimia na mengi hayajatimia. Lakini tunaingia mwaka 2025. Mwaka 2025 ni mwaka ambao tunatarajia makubwa sana katika maisha yetu, kwa sababu kila mwaka tukiwa kama wanadamu tunaoishi katika dunia hii, basi huwa tunazidisha mapambano kwa ajili ya maisha yetu. Lakini ni matumaini yangu kubwa kwa wana Bagamoyo kwamba mwaka 2024 tumeumaliza vizuri. Mambo mengi yamejitokeza, watu wengi wenzetu wametutoka, lakini yote ni shani na rehema ya Mwenyezi Mungu. Lakini nina imani kabisa mwaka huu tutaendelea kuwa wamoja, tutaendelea kuwa na afya njema ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya maendeleo. Mengi sana ambayo nimeshirikiana na wenzangu katika kipindi cha mwaka uliopita wa mwaka 2024, na hasa katika maendeleo. Nimeshirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bagamoyo katika ushauri na mambo mbalimbali yanayohusu wilaya yetu pamoja na jimbo letu la Bagamoyo. Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Bagamoyo tumeshirikiana nao vizuri. Ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo naye tumeshirikiana naye vizuri katika utendaji na mambo mengi ya kushauriana katika kuhakikisha kwamba tunalivusha gurudumu la maendeleo la Bagamoyo. Madiwani wenzangu ambao wote kwa pamoja tulishirikiana vizuri sana katika mwaka huu wa 2024 kuhakikisha maendeleo ya Bagamoyo yanakuwa makubwa. Wafanyakazi mbalimbali wa ofisi ya mkuu wa wilaya, dasi na wengineo, pamoja na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, tulikuwa na ushirikiano mzuri katika mwaka 2024, na nina imani kabisa kwamba mwaka 2025 ushirikiano huo utaendelea kwa ukubwa zaidi ili tuhakikishe kwamba tunalivusha jahazi hili la wana Bagamoyo. Bagamoyo maendeleo sasa hivi yamekuwa mazuri sana tofauti na hapo zamani. Hii ni juhudi kubwa sana ambazo zinafanywa na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na sisi wasaidizi wake katika ngazi ya uwakilishi huku jimboni, mimi mbunge pamoja na madiwani. Kwa kweli kazi kubwa tumeifanya na wana Bagamoyo watarajie makubwa sana katika mwaka 2025. Mwezi huu Januari ambao umekuja ni mwezi ambao watoto wengi wanaanza masomo ya shule ya msingi. Kwa hiyo niwaombe wazazi wote kwa ujumla wahakikishe watoto wao wanawapeleka shule. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na sisi wasaidizi wake tumejitahidi sana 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 kujenga mashule ya sekondari pamoja na mashule ya msingi. Kwa hiyo watoto wote ambao wameandikishwa shule waende wakasome shule za msingi. Wazazi wasiende kukurupushwa nyumbani, mbona mtoto wako hajaenda shule, kwa nini umpeleki mtoto shule? Itakuwa sio ungwana wala sio ustaarabu. Kwa hiyo unamnyima haki kwanza mtoto pale anapohitaji kupata elimu. Kwa hiyo ni wasihi wazazi wenzangu, ni wasihi wana Bagamoyo, ikifika muda wa kufungua shule, tarehe za kufungua shule, basi wote wapeleke watoto shule ili waweze kupata haki yao ya kimsingi ya elimu. Nchi sasa hivi inaendelea, elimu ya msingi inatolewa bure, elimu ya sekondari inatolewa bure. Kwa hiyo hakuna jambo gumu. Kwa hiyo swala lao ni kupeleka watoto shule, kuwanunulia vifaa vichache vile vinavyohitajika, basi watoto waende wakasome. Bagamoyo ni mji wa kihistoria. Bagamoyo ni mji ambao ni wa kitalii. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotengeneza filamu yake ya Royal Tour alianzia hapa Bagamoyo. Kwa hiyo ni mji ambao unafahamika ulimwenguni kote katika historia ya ukoloni. Mambo mengi yalifanyika Bagamoyo. Mpaka leo tuna magofu ya Kijerumani hapo, majengo ya kizamani, vitu vingi, rasilimali za malikale zipo. Kwa hiyo tunawaomba sana ndugu zetu waje watembee Bagamoyo, waone Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo inafahamika katika utalii.
Ni sehemu ambayo imetulia sana. Kwa hiyo hata ukija hapa unaubwaga moyo wako, na ndio maana jina hili Bagamoyo. Tunataka watalii waje kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, waje watutembelee, waione Bagamoyo ilivyo na wajifunze mambo mbalimbali ambayo yametokea toka enzi na enzi, ambayo Bagamoyo ndio ilikuwa chimbuko lake.